Mmedeti miaka 4, miaka 5. Huyo mkaka tangu siku ya kwanza anakutongoza akakwambia nataka uwe mke wangu, nataka nikuoe. Hiyo kauli haijajirudia tena ndani ya miaka yote hiyo mliodeti. Pika pakua, wengine mnaenda kukaa na mabwana. Eh? Kesho na kesho kutwa katokea mwanaume nimezoeana naye mwezi mmoja, kaonyesha nia ya kutaka kunioa. Mimi nani nikatae? Hmm? Mimi nani nikatae? Nakubali kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda zinaa. Eh? Tushazini sawa, sijakataa. Eh? Tushazoeana vya kutosha. Wewe kwa nini hukuonesha nia yako unataka kunioa? Katokea mwanaume anataka kunioa, wewe kaka wafura, eh? Wajisikia vibaya, jiroho la kufurukuta. Kwa nini? Kama ulikuwa unanipenda sana si ungenioa? Siko hapa kumaanisha kwamba napenda sana kuolewa, hapana. Lakini imenibidi tu niongee. Ndio maana pale unasikia bwana, marafiki zake sasa hapo wanaanza kusema bwana wanawake bwana sijui nani, wanaanza kutulaumu tena. Yaani yule msichana kadeti na mwanetu miaka 3, miaka 4. Rafiki yenu hajataka kunioa. Tulikuwa hatuzungumzii hilo. Kama ni kunichunguza akanichunguza sana vya kutosha, ananijua nje mpaka kiundani. Kwa nini hakutaka kunioa? Hmm? Leo mkaka watu kanichunguza mwezi mmoja tu, kashaona huyu ana akili zake timamu, anaweza kuangalia familia yangu, anaweza kuangalia mali zangu, eh? Kataka kuniweka ndani tena. Wewe jiroho la kuuma, wewe tena unataka kunipiga mabisu, wewe tena unataka kuniwekea vijisumu. Yaani wewe tena wanifanyia vitu tafrani, wanipige ukiniona njiani, wanipige jamani.